Habari wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na maisha. Maisha ni kama wifi ya mtaani, inakuvutia kwa jina lake, lakini mtandao mara nyingi hausogei. Hausogei kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kutoka pale ulipo ukaenda sehemu nyingine ukakuta unakamata. Hapana, bali utakaa pale ulipo ndipo unapokamata. Usiishi kutafuta vigezo vya duniani au like haziwezi kujenga utu, wala comment hazifunguki au kufungua njia. Japo huonekana mtandaoni kila saa, lakini kilicho cha maana ni kuendelea kuunganishwa na ndoto yako. Katika safari ya maisha ni muhimu kujitafakari ili kuelewa tulipo na tunakotoka na tunakotaka kufika. Jiulize mwenyewe, mimi ni nani na ninataka kuwa nani? Je, maisha yangu yanaelekea kule ninakotamani kufika au hayaendi kule? Natumiaje muda wangu, na je, unalingana na malengo yangu? Watu ninaozunguka nao wananijenga au wananivunja moyo? Je, najiuliza na kujifunza kila siku? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa wewe ujiulize. Maisha ni kama ndoa ya Kikristo, haina talaka, kuachana mpaka kifo kiwatenganishe. Hivyo ndivyo urafiki wa kweli ni agano la mioyo, si mkataba wa hali wala matamanio ya muda. Rafiki wa kweli haji kwa sababu una furaha tu, bali anakuwa nawe karibu hata wakati dunia imekugeuka. Rafiki wa kweli hataki sifa, anatamani usalama wako. Anatamani ukweli hata kama unaumia, kwa sababu anakujali zaidi ya kukupendezesha. Rafiki wa kweli anabeba mizigo yako kimya kimya, wala wewe mwenyewe huwezi kujua kama anabeba mizigo yako. Anakutetea hata kama ukiwa haupo. Kuna rafiki anabeba jukumu lako wewe ukiwa haupo. Anakuombea kimya kimya, anakusukuma ukue kiimani na anafurahia mafanikio yako bila wivu. Kuna rafiki mwingine kwamba yeye anaona wewe kukusaidia ni sawa sawa, yani kuwa na wivu, anakuwa na wivu kwa nini anakusaidia wewe unavyoendelea. Katika dunia ya urafiki wa faida, wa muda mfupi na wa ushawishi wa mitandao, rafiki wa kweli ni zawadi adimu, si wa kupatikana kila siku au kila sehemu. Lakini ukimpata rafiki wa kweli, mlinde, jenga naye uaminifu, uwazi au ukweli na heshima. Huyo ni rafiki yako wa kweli, anakujali. Kumbuka, rafiki sio kila unayecheka naye, bali yule anayesimama na wewe hata wakati huna cha kuichekesha. Chagua kwa hekima na jitahidi pia kuwa na rafiki wa kweli kwa wengine, kwa sababu rafiki wa dhati hujengwa kwa moyo, si kwa maneno. Pia utambue, bidii ina nguvu kuliko kipaji. Katika maisha ya vipaji na ndoto haviwezi kufanikisha chochote bila bidii. Watu wengi huota makubwa, lakini wachache hufanikisha. Si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu hawajaweka bidii ya kweli. Kutokuwa na bidii ni kama kuwa na mbegu bora mkononi, lakini ukashindwa kuipanda, kuimwagilia au kuipalilia, kuilimia. Matokeo yake ndoto hukauka kabla haijachanua. Elewa yafuatayo usipokuwa na bidii. Kwa mfano, unakuwa huna bidii, nini kinatokea? Haya ni madhara utakayoyapata pindi utakapokuwa hauna bidii. Hakuna aliyejenga ndoto kwa usingizi mwingi na juhudi kidogo. Bila bidii, vipaji hugeuka kuwa kumbukumbu zisizotumia. Maisha hayana huruma kwa wivu. Yani usitegemee kwamba eti maisha yako yatakuhurumia wewe kwa sababu una wivu. Hapana. Kutokujituma ni njia ya haraka ya kuua ndoto bila hata kupambana nayo. Wale waliofanikiwa si bora sana, ila walikuwa na bidii zaidi kuliko waliokata tamaa mapema. Hayo ni mambo yanayokufanya wewe katika bidii. Sasa ifanye siku yako iwe bora. Muda ni kitu pekee ambacho kila mtu anapewa kwa usawa, lakini matumaini yake hutofautisha waliofanikiwa na waliobaki na majuto. Tofauti kati ya ndoto iliyotimia na ile iliyobaki kuwa wazo Ni namna muda ulivyotumika. Kila dakika inayopotea haitarudi tena katika maisha yako. Unaweza kurudisha pesa, lakini huwezi kurudisha muda. Ndio maana watu waliotambua thamani ya muda huishi kwa nidhamu, maamuzi ya hekima na malengo thabiti. Usiishi kwa mazoea ya bado muda upo. Usichezee muda, wekeza kwenye muda. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ujifanye. Jitahidi kuweka usawa kati ya unachokijua na unachokitendea kazi. Maisha yetu ni safari ndefu iliyojaa changamoto mbalimbali, kukatishwa tamaa, kuchukiwa, kukataliwa na kuachwa. Ila yote kwa yote, usikate tamaa. Ukashindwa kufikia malengo yako, simama tena na jipige kifuani huku ukijiambia mwenyewe, mimi ni bora zaidi ya vyote vilivyonikuta kwenye maisha yangu. Naamua kuanza upya tena. Nikutakie siku njema, asante na karibuni tena siku nyingine.